Okay, mambo vipi na Islafi tena hapa, mwalimu wako wa networking. Kwa guys, nimetoka ku cash out kidogo hapa kwenye account yangu. Na cash out kama shilingi 200,000 hivi kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Kwa hiyo guys, mtu asikudanganye hizi fursa ni za uongo, hapana. Hizi fursa zinafanya kazi na zinalipa. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza, yani go ahead, lazima yani kubali kujifunza. Usikubali kwamba mtu amekwambia mimi sijui nilijiunga nikashindwa. Hapana, sijui wewe si yeye. Ndio maana ukawa wewe, akawa yeye, nikawa mimi. Tumetofautiana. Kwa haujui wewe utatokea wapi na yeye atatokea wapi. Kila mtu amepangiwa sehemu yake ya kutobolea guys. Hilo nadhani tunajua. Kwa kama umeamua kufanya kitu, just do it. Yaani usikubali mtu akukatishe tamaa kwamba sijui nimesikiaga hizo network marketing ni utapeli, sijui nimesikiaga hivi, lakini of course utapeli ni mwingi mtandaoni, lakini ukipata sehemu ambayo unaona una uhakika kwamba kweli hapa nitaweza kutengeneza pesa, basi fanyia kazi kwa juhudi. Fanyia kazi kwa juhudi, kwa sababu hizi opportunity ni chache sana, ni nafasi chache sana zipo. Kwa hiyo ukipata, jitahidi kukaza, jitahidi kuzitumia, yani jifunze kuriski. Yani maisha ni mafupi sana, yani mtu usiogope kuriski 13,000. 13,000 ni pesa ndogo sana ambayo hata ukikaa nayo hautakaa nayo wiki, utakuwa umemaliza, umeshaitumia, umeila. Lakini ukija kuiweka kwenye Cashsite Technologies au kwenye website yoyote ambayo itakusaidia kutengeneza pesa mtandaoni, and then ukawa unafanya kazi kwa juhudi, basi unaweza kutengeneza profit kubwa zaidi, unaweza kutengeneza mamilioni kwenye hizi biashara. Kwa hiyo guys, usikubali mtu aseme hizo network marketing sijui ni utapeli, sijui forex trading ni utapeli, sijui yani si kweli, si kweli. Ndio maana tumetofautiana na kwambia mtu wangu. That's why wakawa wao, ukawa wewe, nikawa mimi, kukawa na yule, kukawa na mimi, kukawa na wewe. Tumetofautiana, kila mtu ana fikra yake. Hapa duniani unaweza ukafanya kitu kizuri, kizuri sana, lakini kuna watakao kupongeza, kuna watakao kukashfu. Yaani kuna watu lazima watakukashfu. Si ndio hivyo ipo yani. Kwa guys, usikubali mtu yani akufanye ukate tamaa, hapana. Usikubali kabisa. Mimi huwa napinga sana hicho kitu. Usikubali mtu aseme mimi hicho kitu sijui hakipo sawa, kwa hiyo mimi sifanyi, na wewe na mimi naona kubali, yani fulani amesema hakipo hivi na mimi sifanyi. Hapana, wewe ni wewe, yeye ni yeye. Tumetofautiana. Kwa hiyo network marketing guys inalipa. Ni biashara moja simple sana ambayo mtaji wake haujawahi kuwa mkubwa hata siku moja. Ndio raha ya network marketing. Tofauti kabisa na biashara nyingine. Unaona, network marketing mtaji wake haujawahi kuzidi shilingi 15,000. Nimefanya network marketing zaidi ya miaka 6 na sijawahi ona yani platform au website ambayo imeanzishwa ina mtaji juu ya shilingi 15,000. Yote ni 13,000, 12,000, 11,500, inaishia hapo. Haijawahi zidi hapo. Mtaji wake ni mdogo sana, lakini ile mtaji mdogo itakusaidia kutengeneza profit kubwa. Na hiyo profit kubwa sio kwamba inakuja tu guys wanakuwekea kwenye account, hapana. Yaani watu wengi wanafikiria ni utapeli kwa sababu ya kifikiria biashara mtandaoni sijui nikishalipia 15,000 nakuwa nawekewa hela kwenye account, hapana. Hiyo hela unaopata, hiyo faida ni kwamba unaitafuta. That's why tumeambiwa tutafute. Lazima ukitafuta lazima utapata. Hiyo inajulikana. Kwa mvivu of course utafeli. Kwa hiyo jitahidi kufanya kitu kama wewe. Usikubali fulani kasema na wewe kwamba give up kisa fulani amesema. Hapana, maisha hayaendi hivyo. Maisha hayaendi hivyo kabisa mtu wangu. Kwa hiyo yeah, network marketing ni biashara moja nzuri sana, yani moja yani nzuri sana. Mimi hapo ningekurecommend wewe ufanye, lakini na mtaji wake pia ni mdogo. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi ambayo mimi naipendea hii biashara. Haina mtaji mkubwa. Mtaji wako ni muda wako pamoja na bando lako na simu yako. Ndio mtaji mkubwa ambao utautumia. Lakini mtaji wa kujiunga na platform ni shilingi 13,000 tu. Yaani mtaji mdogo sana, tofauti na website au platform nyingine, tofauti na forex trading. Forex trading utakuwa na hela ya maana ukitaka utrade vizuri. Ukitaka utrade vizuri lazima uwe na keshi ya maana, tofauti na kwenye network marketing. Network marketing unakuwa na mtaji mdogo, let's say 13,000. Baada ya kulipa 13,000, ile 13 unaitumia sasa, au ile 13,000 utapewa account ambayo utaitumia kutengeneza pesa wewe. Pesa utatengeneza vipi? Kuna njia nyingi ambazo kila siku nawaelekeza hapa kwenye video hizi za nyuma, unaweza ukaangalia na ukaelewa. Kuna njia tofauti tofauti, utaalika marafiki, utaposti matangazo, yaani kuna mambo mengi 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 sana. Utauza, yaani kuna bidhaa za kuuza, kuna vitu vingi vya kupakua. Kwa guys, yeah.
Mwaka ni mpya. Kwa jitahidi sana kuchukua risk. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Usiogope kurisk 13,000. Mwenyewe by the time ninaanza nilikuwa naogopa kama wewe. Nilikuwa naogopa sana kwamba naweka 13,000 yangu ipotee hivi hivi, hapana. Kila siku nikawa nahairisha. Lakini baada ya muda nikasema 13,000 ni kitu gani? Acha nijaribu, let me try. Baada ya kujaribu ndo mpaka leo mwaka wa 6 naendelea. Kwa usikubali mtu akukatishe tamaa guys. Yeah, it's me Rafi hapa, mwalimu wa networking Rafinho. Kwa hayo ndio ya msingi nataka niwaelekeze leo ndugu zangu, na nadhani tutakuwa pamoja, tutaendelea kupostiana content kama hizi, na kama utakuwa una shida yoyote au kama utakuwa unahitaji kujua zaidi kuhusu network marketing, basi utanitafuta WhatsApp kwenye namba 0786210104. 0786210104. Utanitafuta kwenye hiyo namba, muda wote nipo online. Kwa yeah, simple like that.